Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukamilisha usajili wa wachezaji wawili, ambapo usajili huu kwa upande mwingine umeweza kukamilika. Hii ni mara baada ya GSM mwenyewe bosi mkubwa Ghalib Saidi Mohamed kuingilia kati na kuweka fedha nyingi. Fahamike kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga imeweza kuinasa saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kunako bara la Afrika. Vile vile mchezaji huyu alishawahi kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya Rayo Vallecano ya nchini Hispania, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu akaamua kurudi Afrika na kuitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi sana kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kiwango hiko kimeweza kuwapelekea Yanga kuvutiwa naye, kwa sababu ukiangalia mchezaji Stephane Aziz Ki alikuwa akiwindwa na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika kama Simba Sports Club, klabu ya soka ya Mamelodi ya Afrika Kusini, nao pia walionyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini umafia wa Yanga ukaweza kufanywa kwa sababu tumeweza kumshuhudia bosi wa Yanga Sports Club anaofahamika kwa jina Engineer Hersi Said aliweza kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezaji huyo alikuwa akitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas na kukamilisha dili la mchezaji huyu. Na tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya ASEC Mimosas imeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, na kwa upande wa ASEC Mimosas waliweza kutumia mchezo wa mwisho kumuaga mchezaji Karim Konate ambaye amesajiliwa Red Bull Salzburg ya nchini Australia, pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye klabu ya soka ya Yanga imeweza kukamilisha usajili wake. Mchezaji huyo ambaye alikuwa na performance nzuri kunako michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kufanya umafia huo kumsajili mchezaji Stephane Aziz Ki, wakahamishia nguvu zao kwa mchezaji mzawa ambaye kwa upande mwingine mpaka sasa yupo katika ardhi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Simon Happygod Msuva. Simon Happygod Msuva ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye tumeweza kumshuhudia aliweza kucheza soka la kulipwa kunako nchi ya Morocco, na katika nchi ya Morocco alitumikia Difa El Dadadi, bila kusahau mabingwa wa sasa barani Afrika, hapa tukienda kuongelea Wydad Casablanca. Lakini kutokana na kuto kuelewana vizuri na mabosi wake akaamua kurejea nchini Tanzania. Mchezaji huyu kupitia kwa bosi mkuu Ghalib Saidi Mohamed aliweza kumpigia simu mchezaji Simon Happygod Msuva, na Msuva amekubali kujiunga na klabu ya soka Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga watamlipa mshahara mkubwa, watakuwa wakimlipa zaidi ya milioni 30 kwa mwezi, na fedha zake za usajili zinakadiriwa kuwa Yanga wamempa fedha nyingi za usajili, na taarifa zinadai kwamba mchezaji Jesus Ducapel Moloko kutokea Kongo ndiye atakayekwenda kuondoka katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ujio wa Simon Happygod Msuva unamfanya mchezaji huyu kwenda kuongeza nguvu kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Msuva anarejea katika kikosi cha Yanga, si mara ya kwanza kuitumikia klabu hii, alishaitumikia misimu mitatu, msimu wa mwaka 2012 mpaka 2015 ndipo aliposajiliwa Difa El Dadadi ya nchini Morocco. Lakini mchezaji huyu ameweza kurejea katika kikosi cha Yanga kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye ana uzoefu na michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tayari ashaitumikia Wydad na alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance, yani kiwango cha hali ya juu. Ndio hivyo, Yanga Sports Club wameamua kumsajili Simon Happygod Msuva pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku tayari pia wakiwa washamtambulisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole. Nenda eneo la comment kwa klabu ya soka Yanga kumsajili Msuva pamoja na Stephane Aziz Ki. Taarifa hizi umezipokea vipi? Kisha enda eneo la kulike video hii, ka like video hii. Asante, bye bye.